Kwa jina naitwa Abed Galus, ni meneja wa bandari za Ziwa Nyasa. Na hapa tulipo ni bandari ya Mbamba Bay, bandari ambayo ni ya kimkakati. Bandari hii ni bandari ambayo inaenda kuunganisha Mtwara Corridor, ushoroba wa Mtwara, ambao kwa sasa kama tulivyoona kwamba barabara inatengenezwa kwa ajili ya kuunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay, na baadaye bandari hii itatumika kusafirisha mizigo kwenda nchi ya jirani za Malawi na Msumbiji. Bandari hii pia ni muhimu sana kwa usafirishaji wa mkaa wa mawe. Hivi karibuni kumeanza kuchimbwa mkaa wa mawe katika wilaya ya Nyasa, eneo la Mbamba Bay, ambalo tunatarajia kwamba ndani ya mwaka wa fedha 2019/20 tutaanza kusafirisha takribani tani 5,000 kila mwezi za mkaa wa mawe kutoka Mbamba Bay kuelekea Malawi na kutoka Mbamba Bay kuelekea katika bandari ya Kiwira ambayo iko Mbeya, na baadaye kusafirishwa katika viwanda mbalimbali ambavyo viko Mbeya. Kiufupi tu, katika plani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania tuna mpango wa kuendeleza bandari hii ya Mbamba Bay, ambapo kwa sasa tumeshaanza kufanya upembuzi yakinifu kujua ukubwa wa miundombinu ambayo tutaweka katika bandari hii ya Mbamba Bay. Usafirishaji wa mizigo kupitia meli zetu mbili za mizigo MV Njombe na MV Ruvuma utasababisha kuchangamka kiuchumi katika bandari hii ya Mbamba Bay, kwa sababu kuja kwa meli hile kutasababisha kuongezeka kwa ajira, kwa maana ajira zile za moja kwa moja ambazo zinahusiana na bandari, kwa maana ya kazi za upankiaji na ushushaji wa mizigo bandarini, lakini vile vile wafanyabiashara watapata fursa ya kusafirisha mizigo yao kwenda maeneo mbalimbali ya Ziwa Nyasa na katika gharama ambayo ni nafuu, na mzigo yao itakuwa inafika kwa haraka zaidi kuliko ilivyo sasa. Kusimama kwa shughuli za meli katika eneo hili imesababisha wananchi wameshindwa kufika katika maeneo mbalimbali ya kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo serikali iliona kwamba kuna mdororo huo, kwa hiyo imeweza kuwekeza katika meli ili kusababisha wananchi waweze kutembea ziwani na kuwawezesha wafikishe bidhaa zao katika masoko mbalimbali ambayo yanazunguka Ziwa Nyasa. Sasa kwamba meli yetu ya MV Mbeya 2 ambaye ni meli ya mizigo na abiria itakuwa tayari ifikapo mwisho wa mwezi wa 12, na tunatarajia kwamba ifikapo mwakani mwezi wa kwanza tunaweza kuanza safari za kusafirisha mizigo na abiria katika Ziwa Nyasa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wajiandae kutumia meli hiyo kwa manufaa yao ya kiuchumi na ya kijamii ili waweze kujiendeleza wenyewe kiuchumi na kibiashara haswa katika ziwa hili.
Kwa jina naitwa Imani Adolf Masawe, ni meneja uzalishaji makaa ya mawe katika kampuni ya Godmwanga Gems ambayo inajihusisha na uzalishaji wa makaa ya mawe katika wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma katika kijiji cha Malini. Eneo hili lina jumla ya tani milioni 28, lakini katika eneo ambalo tunafanya uzalishaji kwa sasa tuna jumla ya tani milioni 15 ndani ya maeneo yanayomilikiwa na kampuni ya Godmwanga Gems. Na mradi wa uzalishaji wa makaa mawe katika eneo la Malini umeanza Julai mwaka 2019 na mpaka sasa tuna kipindi cha miezi 5 pekee. Na ndani ya kipindi chote kampuni ilijiwekea malengo ya uzalishaji wa tani 1000 kwa siku, yani wastani wa tani 30,000 ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Na mpaka sasa tumefanikiwa kuweza kuzalisha takriban asilimia 85 ya lengo la uzalishaji kwa kipindi cha mwezi mmoja kwa kila mwezi kulingana na malengo ya kampuni. Na hii ni kwa sababu ya kwamba kuweza kuendana na soko tulilonalo kwa kipindi cha sasa hivi. Masoko yetu ambayo tunayauzia mkaa kwa kipindi cha sasa ni yako ndani ya nchi ya Tanzania, yani ndani ya nchi, na yale pia ambayo yako nje ya nchi. Lakini kwa kipindi cha mwezi wa Julai mpaka kipindi cha mwezi Desemba, kampuni ilikuwa na malengo ya kufanya uzalishaji na mauzo ndani ya nchi kwanza, ambapo kwa kipindi chote tumeweza kufanya uzalishaji na mauzo pia Kwa kampuni kama vile Dangote ya Mtwara, kampuni ya NIDA ambayo iko Dar es Salaam, kampuni ya 21 Century ambayo iko Morogoro na makampuni mengineyo yaliyoko mkoani Arusha.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G